Lakini sasa hivi nataka nikupeleke kwa mwenzangu ambaye yuko mitaani anaendelea kuzungumza na wananchi. Ahmed Bahajj, kwako.
Aya, asante sana, napokea kwa moyo mkunjufu. Na swala hili la amani na vurugu wakati wa uchaguzi mkuu raundi hii bwana, wanasema wanaogombana ndio wanaopatana, lakini umoja ni nguvu, na uchaguzi utakuja utakwenda. Mwisho wa siku wananchi wanaendelea kuishi hapa hapa, wanaendelea kuhangaika na kupambana hapa hapa, shida zao zinawakumba wote hapa hapa. Ndio maana leo tuko hapa Nakuru tunazungumza mpango mzima wa uchaguzi mkuu unaokuja. Tunataka kujua, kusikia kutoka kwao, je, ni Kenya Kwanza, Azimio, amani na uwiano upo? Alafu na hata siasa za hapa Nakuru katika kiti cha ugavana wazungumze wao wenyewe. Jamaa, habari yenu? Habari yako mzee wangu?
Salama sana mwenzangu.
Nitakushikia mic usiwe na wasiwasi. Unaitwa nani?
Oh, salama. Mimi naitwa Enoch Hukumu.
Ehe.
Yeah.
Nasikia safari iliyopita hapa baada ya kupiga kura zenu mulianza tena kugeukana na nyinyi ni watu wa moja. Je, wakati huu hilo una hakika halitatokea?
Nadhani hiyo itatokea sababu wananchi saa hizi tunateseka hapa chini, tunateseka sisi wenyewe na wakubwa wako huko watusaidii. So tunaomba sisi wenye tuko chini hapa tuelewane kama wajirani, tukae vizuri sababu tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuoni wakubwa wakikuja kutusaidia tukuwa na shida hapa chini.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani raundi hakuna vita itakuwa hapa, ni amani tupu tutako nayo.
Okay. Na upande wako mzee wangu, wewe unavutiwa nani? Amekutongoza vizuri, amekushawishi vizuri katika sera zake? Kenya Kwanza, Azimio?
Mimi kawaida, mimi ni Azimio, sababu mimi kama mzee huwa nimeona hiyo serikali ambayo ilikuwa vile waliahidi vijana, hakuna kitu walifanya kwa vijana hata kidogo.
Aha.
Saa hizi wamekuja the same hiyo watu wanasema sasa ndio wanataka kulete vitu kuliko watuletee vitu ya maana kwa vijana ambao tumejaribu kama wazee tukawapeleka shule, watuletee mawilbaro na kutuambia sasa ndio wanataka kupea vijana kazi.
Haya.
Wanasahau ya kwamba walikuwa wametuambia kazi tutapata kila mwaka, kila mwaka vijana watapata kazi, hawakupata.
Zuia hapo, sio wewe kuja hapa, acha kuogopa. Wewe unaogopa nini mwanamume? Njoo dada, dada njoo. Njoo hapa uwakilishe kwa wanawake nawe. Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Adhiambo.
Vile wewe ni mrembo alafu unaogopa TV. Ha? Hebu niambie, umeishi hapa Nakuru kwa miaka mingapi sasa?
Karibu 10.
Karibu 10. Ulizaliwa hapa?
Ah, sikuzaliwa hapa.
Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo mtu yoyote anakaribishwa, mnaishi vizuri.
Tunaishi vizuri.
Kwa nini unaamini kwamba uchaguzi ndio unakuja kuwagawanya kimafungu?
Mi naomba tu ati uchaguzi ikikuja ifanyike tu vizuri, tukuwe na amani, lakini maisha ndi imepanda kabisa. Tunaomba Mungu atubadilishie, hata kama ni president, sisi ni watu wa Azimio, ndio Mungu atusaidie maisha irudi chini.
Kwa hivyo naona nani akiingia maisha itarudi chini?
Tunateseka Raila.
Raila.
Tunateseka sana sisi wa mama.
Haya.
Juu unga iko juu, kila kitu iko juu, mafuta iko juu. Sisi wa mama tunateseka sana na watoto.
Wamama wanateseka jamani, atakayeingia urais aangalie wamama. We njoo. Mambo mambo bro.
Fiti fiti mzee.
Naona ushapiga jezi, kwani unaenda World Cup?
Hapana, tuko tu kazi jamaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ubimbo Victor. Yeah.
Hebu niambie huku Nakuru nyinyi mnapendana ingawaje kama makabila tofauti, ama mshaanza hivi kuwekana vifundo vya moyo kwa sababu ya uchaguzi na kampeni?
Kwa sasa hivi kuna vifundo tuseme hivyo, kwa sababu ukiangalia hii region huwa ni ya tuseme ni kabila tofauti, lakini ukiangalia sasa hivi watu wamekuja pamoja. Wale walikuwa wana support ODM wana support yani kila mtu amekuwa pamoja. Yeah.
Kwa hivyo masuala ya uchaguzi kando, lakini nyinyi mmeamua kwa kitu kimoja, hakuna mgawanyiko.
Tuko pamoja tu, hakuna mgawanyiko hata.
Haya, Rastaman, Rastaman, ni dada huyu. Mambo?
Mzuri sana.
How are you?
I'm good.
Unaitwa nani?
Naitwa Eve.
Hivi niambie hali ikoje hivi ya kisiasa hivi sasa? Mnaelewana, mna amani, mnapendana bado hata mkiwa kila mmoja na mrengo tofauti?
Okay, si tunaomba tu amani hivyo tu.
Na nani amekuvutia katika kuuza sera zake?
Azimio la Umoja.
Hey, Azimio la Umoja linawakilishwa na nani vile?
Ai, Raila bwana.
Jina lingine?
Martha Karua.
Haya, sawa. Njoo tunataka tuangalie wafanyi biashara. Wafanyi biashara. Tuko katika soko moja hapa katikati, unaona wanaendelea na biashara na wateja ndio hao. Na kuna dada mmoja nataka tuzungumze naye. Hey, hodi hodi huku. Hamjambo, hamjambo. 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 Na kweli hapa ni biashara. Haya, mimi naitwa Bahati natoka KTN, nimekuja leo kuzungumza na nyinyi kidogo. Naitwa nani?
Naitwa Caroline Kerubo.
Hapa mnafanya biashara gani?
Tunauza samaki.
Maisha ikoje? Nasikia mafuta yamepanda sana.
Imepanda na unga.
Na unga. Sasa uchaguzi mkuu unakuja hivyo, sio?
Bado mnaendelea kupendana kama zamani ama kila mmoja hivi sasa amekuwa yuko tofauti?
Hapana, tunapendana.
Na huku siasa ziko vipi? Ni nani unaona anapendwa sana huku Nakuru?
Arama.
Nani?
Arama.
Na upande wa uchaguzi mkuu wa urais?
Raila.
Raila. Raila kweli huku ana watu wake. Dadangu anapika rosti rosti hapo mchuzi, mambo?
Poa sana.
Wanakuitaje?
Naitwa Sara.
Ama jina la pili mpishi hodari?
Azimio.
Wewe ni Azimio. Niambie. Azimio na kuvutia na lipi?
Ni vizuri.
Wewe ni baba damu.
Baba damu.
Na nyumbani ni wapi?
Ni Western.
Ni Western. Lakini hapa mnaishi vizuri tu.
Tunaishi tu vizuri.
Kitu gani kizuri katika maisha ya Nakuru kwa wakazi wa hapa?
Ni unga tu imepanda na mafuta na mafuta pia iko juu.
Haya. Sawa, kuja bwana tumalizie. Acha tutoke. Haya. Kuna wengine? Haya, sawa. Tumalizie basi na wewe. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie, unaishi unatoka wapi?
Natoka nyumbani.
Angalia huko basi kamera ukiuza, Ni Kisumu.
Nyumbani ni Kisumu. Huko ni busy.
Haya, hebu niambie hali iko vipi mkijiandaa kwa uchaguzi?
Si mbaya but maisha ni ngumu. Tunang'ang'ana tu mdogo mdogo.
Na unaona upande upi ukiingia utaangalia maisha?
Hey, hapo ni ngumu.
Ni ngumu. Amesema hapo ni ngumu. Naam. Na hili soko lenu linaitwaje hapa? Hapa.
Hapa.
Unaitwaje hapa?
Hapa Winnie Fish Shabe.
Okay, haya. Kutoka kwa Winnie Fish Day hapa katikati ya jiji la Nakuru tunaendelea kujumuika na wakazi tukizungumza nao kuhusiana na uwiano, umoja, upendo na mshikamano wakati wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Kumbuka hapa kuna kinyang'anyiro moto moto, kimoja kikiwa na cha kiti cha ugavana. Tuangalie je, Lee ataweza kuhifadhi kiti chake, alafu vile vile katika uchaguzi mkuu ikiwa ni jiji la mseto Cosmopolitan, kila mmoja anasema raundi hii hawawezi kuchukiana, watapendana, watashikamana na wakisubiri uchaguzi mkuu, ingawaje kila mmoja na maoni yake na sera yake. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, unatazama Kivumbi 2022. Awamu ya mwisho tukirudi tunapiga kura kuangalia je, huku kuko vipi, mrengo upi unapendwa zaidi, alafu tuendelee kuzungumza na wananchi. Kumbuka vile vile Wakenya watano wa Nakuru nitawapatia zawadi airtime ya 100 bob pamoja na kura. Tuangalie ni Azimio ama ni Kenya Kwanza. Naitwa Ahmed Bahajj, Kivumbi 2022. Tunachukua mapumziko, tukirudi ni taarifa za habari. Usicheze mbali, hii ni KTN News.